Mwanangu Ally hajui kusoma shule ya Kayumba,
Amen.
hajui kusoma Kayumba, sawa? Watoto wangu wote,
Basi ya njano.
Mabasi ya njano, lakini na program wakifika sekondari hakuna mabasi ya njano. Sekondari wanakwenda serikali, na imewasaidia sana. Ally kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake mwingine kaenda serikali baada ya kusoma mabasi ya njano. Mdogo wake mwingine kaenda serikali. Huyu serikali alifeli, akaenda mabasi ya njano.
Aliyefeli serikalini nani?
Alifeli fulani. No, alisoma basi ya njano akaenda serikalini. Kufika form 6 form 5 akafeli kwenda form 5, akarudi mabasi ya njano akamaliza form 6. Yeye alikwenda serikali akaishia form 4. Sawa. Kwa hivyo ishia form 4, kuanzia hapo sasa ndio misigano ya mimi na yeye ikaanza. Mfano, baba yako anataka wewe usome. Baba yako anataka wewe usome, wewe unataka uolewe. Au baba yako anataka wewe uolewe, wewe unataka usome. Sasa nini ufanye kimoja wapo ili ufuate unachokitaka wewe uondoke nyumbani? Sawa? Ndivyo ilivyokuwa kati ya mimi na Ally. Wakati mimi nataka Ally awe asome aende asonge mbele, Ally akataka sanaa. Sijui nasikiliza kwa makini. Nikashikwa na hasira. Nikasema mtoto nimetumia mamilioni kumsomesha, leo akasomee sanaa. Sababu tayari mimi kwenye akili zangu najua napata mtoto akwenda kuwa mhasibu.
Au ulitamani awe mhasibu?
Nasema nataka awe mhasibu. Mimi ndo naanza biashara, naanza kunyanyuka. Nikipata mtoto aliyesoma atanisaidia. Mtoto anataka sanaa. Kile kitu kikanikera. Kwa hiyo tulivyosigana pale, Ally akatembea.
Ally alikuwa anapenda sanaa namna gani?
Sanaa. Kweli alikuwa anapenda sanaa.
Sanaa ipi?
Sanaa ya uigizaji, uandishi, ni hii kazi yake anayoifanya uandishi ilikuwa kwenye damu yake. Lakini sasa mimi kikanikera. Lakini kutokea pale nikajifunza kitu hichi kimoja kwamba usimpangie, yani mfano wa watoto wengine wote ni wa mafunzo malezi nilichukulia kwa Ally. Usimpangie mtoto kitu ambacho hakitaki. Ally akaondoka. Kule akaingia mtaani kuangaikia maisha yake. Baada ya akawa tena sanaa kuenda, akawa anapita hapa anatoka hapa nini hapa kama miaka miwili mitatu, mwenyewe akarudi nyumbani. Akasema mzee nimerudi. Kama umerudi kabisa. Ume uko unataka nini? Nikusaidie. Mimi bwana, mimi bado mambo yangu nale. Nikamwambia sasa mwanangu, fanya unacho kihitaji. Fanya unacho kihitaji. Sababu niliona sasa siwezi kumlazimisha tena kufanya kitu ambacho nakitaka mimi wakati yeye kitu chake ni kitu fulani. Ndio hali nikamfungulia milango ya kazi zake. Na ninakumbuka nikamwambia sasa umeshakaa nje mwanangu miaka miwili. Sisi wapare tuna neno moja tunasema, nitalisema tu kwa Kiswahili. Mtoto akishalala nje ashakuwa kenge. Akiwa ndani ni mamba. Unajua mtoni kuna zaa mamba. Sasa mtoto ukimtisha akitoka nje, huyo sio mamba tena, huyo ni kenge. Kwa hiyo mtoto kuendelea kukaa naye ndani tena ameshakuwa mkubwa, mwanangu haya ile nenda kapangishe, aendelea na maisha yako. Huo ndio. Kwa hiyo Ally akisema kwamba anavyojieleza hataki kufafanua kwamba ni nini kilimtoa nyumbani. Lakini ni kweli alichokuwa anakitafuta ndio baraka yake. Mpaka leo mimi mwenyewe najutia nafsi yangu kwamba nilimchelewesha. Najutia nafsi yangu kwamba ni lini nilimchelewesha. Labda ningemlazimisha na akanisikiliza mimi, angepotea, asingekuwa na maisha aliyokuwa nayo leo hii.
Sawa. Hapo kwenye kujutia, ukiwa ni mzazi, labda ushapata wasaa wa kuzungumza naye kumwambia kwamba mwanangu, sikufahamu kama siku moja utakuja kuwa fulani na kufanya katika hiki, labda tuweke sawa kwenye hayo.
Mbona mimi ni mwepesi sana? Mimi hata kumwambia mwanangu, mwanangu naye mambo madogo madogo, hebu tusameane. Mimi ni mwepesi sana. Mimi naamini katika kukosea. Naamini katika kukosea. Mtu asiyeamini kutoka katika kukosea sio binadamu. Yaani hawezi kuwa binadamu. Mimi naamini katika kukosea. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba nilichokifanya kwake nilimkosea.
Sawa eh? Lakini alivyokiamini, sababu kama mimi nilipishana na babangu. Umeona? Hii kitu narudia kila siku, natoa mifano hai. Mimi nilipishana na babangu. Babangu kanichukua, kanipeleka kufundishwa gereji. Mimi sitaki gereji, lakini kanilazimisha gereji. Kwa hiyo mimi nilivyokwenda gereji mwezi wa kwanza, pili, wa tatu nikatoka, nikaenda kwenye kazi yangu ya kuchonga ya engineering. Kila siku asubuhi naaga na nguo za kazi na kwenda, baba anajua niko gereji. Miezi 6 baba ndo anajua nimesha nini? Siko gereji. Baada ya kukutana na fundi wangu. Kwa nini nikamwambia mzee mimi kule kulinishinda. Basi huko ulikokwenda utajua, nikamwambia huko ndo kutakako nitoa. Matokeo yake ndo kama unavyoona hapa hivi, panamlea babangu. Mimi babangu namlea. Babangu namlea, babangu namthamini, babangu namtunza. Sawa, bila kujali mapungufu yake. Mimi babangu namtunza bila kujali mapungufu yake. Sababu yule anabaki kuwa ni mzazi. Anabaki kuwa ni mzazi. Hata ufanyeje? Yaani wewe ruka, tembea, garagara, fanya hivi, fanya vipi. Mzazi anabaki kuwa mzazi. Na bado babangu alitengana na mamangu. Mamangu amefariki miaka 20 sasa, mwaka 2007. Mamangu amefariki mwaka 2007. Amefariki haiko na baba. Lakini yule alibaki kuwa ni mzazi. Yeah. Mimi pesa yangu mbona nimeshaongea naye nikamwambia najua kitu ulichokuwa unakitaka ndio umekishapata sasa hivi yako burudani. Basi bwana, Mungu akujalie. Kuna kuomba radhi zaidi huko tena? Au nataka nimwambie mtoto nisamehe.
Hapo yamekwisha.
Mimi amekwisha. Mimi wala sina kinyume. Na matunda si yanaonekana. Angekuwa huku kwangu labda muhasibu siwezi kashaiba si yuko jela. Au labda angekuwa muhasibu kaambia sasa umeshakuwa muhasibu, kaa hapa ofisini kwangu. Hapa angepata nini? Sasa angekuwa nani anado. Lakini sasa hivi sana maisha. Ninachomwambia Ally, kwanza nampongeza kwa kufanikisha malengo kwa mama yake. Nampongeza sana kwa kufanikisha malengo kwa mama yake. Na nukuu kauli yake, ameongea kwamba warembo mlikuwa mnashangaa kwa nini nilikuwa sioi. Kilichokuwa kinanifanya nisiwe ni sababu hii ya kumtayarishia mamake. Natumaini ameshafanikiwa kumtayarishia mamake. Sasa na ameshasema mama akishamshauri kuoa, mama ndo atamshauri kwamba aoe. Kwa hiyo mimi nataka nimshauri na mimi. Nisisubiri mpaka mamake amwambie kwamba sasa ndio wakati wa yeye kuoa. Alishaoa. Alishaoa ikawa ndoa sio riziki. Lakini lazima ndoa kuvunjika kwa mwanaume, yeye sio mtu wa kwanza wala wa pili. Ni duniani ipo mpaka tangu kwa manabii. Hata mtume aliacha. Sawa bwana? Hata mitume waliona kuacha na manabii. Kwa hiyo hata yeye sio ajabu. Sasa ni wakati wake wa kuoa. Yeah. Sina kingine cha kumwambia yule mtoto, ni wakati wake wa kuoa. Basi.
Kwa kumtazama mtoto wako sasa hivi Ally, unahisi ni wakati sahihi sasa yeye wa kuoa?
Kwa wakati ule ndio yake ilivyokufa, hakuwa mwanaume bora. Hakuwa mume bora. Alikuwa bora mume. Na pia asijivishe lawama peke yake. Hata mke wake kwa kipindi kile hakuwa mke bora, alikuwa bora mke. Lakini ni ile watu wanasemaje, maisha siku hizi ya mitandao, watu wakishapendana hawataki kuingiliwa, lakini wote hawakuwa bora, ndio maana ndoa haikudumu. Unajua kwenye kuoa, hata wewe labda umeshaolewa sijui, au una mpango wa kuolewa, si ndio? Unaweza ukawa wewe ukawa mwanamke bora, mwanaume asiwe bora. Wewe ni kazi yako kumfanya mwanaume awe bora. Wewe unaweza ukawa usiwe bora, mume akawa bora. Mume akawa ni kazi yake kukufanya wewe uwe bora. Lakini mume akiwa sio bora na wewe ukiwa sio bora, hakuna ndoa. Si umenisoma? Sasa wale wote hawakuwa bora, ndio maana ndoa ikavunjika. Ndoa mimi na yule mama pale sio wote bora. Kuna mmoja hakuwa bora, akalazimishwa kuwa bora. Sawa? Ndio maana tuna miaka 34. Najivunia miaka 34 kwa ndoa sasa hivi ni miaka mingi sana. Najivunia. Kwa hiyo wale wote hawakuwa bora kwenye ndoa. Na hawakuwa bora kwa nini? Hawakuwa machuadi. Walikuwa bado wadogo. Sasa hivi atajifunza kutokana na nini? Na makosa. Na nafurahi sasa hivi kwa kuwa mamake yuko karibu. Mamake yuko karibu. Atakapooa mama atakuwa ni mshauri mzuri wa ndoa ya mtoto wake. Yeah.
Sio wewe baba.
Wanasema baba fanya kazi, mama aambiwe nani kama mama.
Jamani.
Umekukaa sana huo msemo.
Eh?
Huo msemo umekukaa sana.
Kuna gari limeandikwa na picha yake ninayo. Lile gari mimi linanikumbusha mbali sana kwenye maisha ya binadamu.
Linakukumbusha nini?
Linanikumbusha matukio mengi tu kwamba wanaume tunahangaika, wanaume tunavuja jasho, lakini mwisho wa siku utasikia nani kama hivi. Umeshasikiaga mama anasemaga kama ukulala hapa tumboni, hivi baba anasemaje? Hivi baba anasemaje? Sababu mimi sikumbuki. Inafikia tu wakati baba anasema kama mimi sijui siku nani kwa mama yako, haisaidii. Haisaidii. Baba amefanya kazi. Mama aje kuitwa nani kama nani kama mama. Yeah.